Ikiwa leo ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya wapendanao. Kimsingi leo tunategemea vitu vingi sana kutoka sehemu mbalimbali, watu watuonyeshe vile ambavyo wanapendana. Sasa Gigy ameshare picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ina muonekano wa Valentine. Unajua Valentine bwana imebebwa na red, yani imebebwa na nyekundu, rangi nyekundu. Sasa Gigy akasindikiza na caption ameandika "Happy Valentine Day to myself and my Ramane, I love us. Still single but mpaka jioni naweza nikapata my Valentine." Maana leo wengi wanaachika na wengine wanaacha kama mimi tu, wengine wanaachwa, so we expect a lot. Happy Valentine Day and good morning. Navyoiogopa hii siku nalala sasa hivi, sitaki kujua mnapeana nini. So siku ya leo of course kama ambavyo amesema Gigy, tuna expect vitu vingi sana kuona kwa watu. Watu wanapeana zawadi kama hivyo. So jambo ambalo likafanya pia nikaangalia kwenye comment kuhusiana na Gigy. When you speak about Gigy, Gigy ni mtu ambaye amekuwa na vitu vingi sana behind the back. Ukiangalia Gigy amekuwa na vitu vingi sana. Sasa moja kati ya wadau akaja kumwandikia Gigy kama ushauri hivi. Da Gigy, I hope mtoto akianza kujitambua kabisa hata akitaniwa kuhusu wewe na watoto wenzie akaelewa, utakuwa umepata hata mtaji au shughuli ya kufanya nzuri ambayo mwanao ambaye unasema unamtafutia atakuwa na amani na furaha kuwa mama yake anafanya kwa ajili yake. Ukiendelea na vitu visivyoeleweka tena unaweka wazi mtandaoni, alafu unajifanya uko sawa, lakini unaonekana hauko sawa. Je, mwanao unayesema unampambania akijua hivyo unajua atakuwaje kichwani, moyoni? Je, mtoto utampa stress kuanzia utotoni kiasi utamchanganya akili na utashangaa akikua ukawa humuelewi mtoto, kumbe umemharibia wewe mwenyewe. Sawa, ni mtoto wako, tusiingilie, lakini usipende kuongelea mambo yako yatakayomgharimu mwanao mtandaoni. I hope kwa unavyojisacrifice kuna muda utastop, utakuwa umekusanya maokoto na utafanya kitu kushangaza tunaokushangaa maisha yako. Superstar wewe, aibu iwe kwetu, lakini isije kuwa you are addicted na mtandaoni alafu wasingizia being a single mother. Mfikirie binti yako athari atakazopata kutokana na unachokifanya. Huyo ni moja kati ya wadau ambao amekuja kumshauri Gigy kuhusiana na lifestyle yake. Gigy ni mtu ambaye amekuwa akitumia social network kwa vitu vingi sana. So huyu mdau amekuja kumkumbusha Gigy kwamba ahakikishe kwamba mambo ambayo anayafanya aangalie baadaye ya mtoto wake, kwa sababu watoto wanakuwa, na ukizungumzia watoto na watoto muda mwingine wana be addicted kutokana na maisha ambayo wazazi wao wamekuwa wakiyaishi. Comment ambayo imekuja kushambuliwa pia na wadau wengi sana kutoka kwa Gigy Money, lakini Gigy Money alikuwa anawapa tu Happy Valentine Day na mtoto wake. So huyu akaja kumshauri kuhusiana na lifestyle yake na Valentine na wishes kutoka kwake tumeipokea. So mimi ni Tifa na expect vitu vingi sana kwa sababu hii ni bado asubuhi. Wewe pia unaweza kuwa na vitu vingi sana vya kushare na sisi kupitia Valentine hii ambayo pia ni Valentine ya Majivu Day.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.